Mpaka sasa hivi hakuna fullback namba 2 Tanzania zaidi ya Shomari Kapombe. Hilo halina ubishi. Mtu
Watu washaanza kumgusa yao yao.
Hiyo ni kila mtu anaongea habari hizo, lakini yao yao hata yeye mwenyewe ukimfanyia interview atakwambia fullback bora Tanzania ni Shomari Kapombe. Yanga ana faida kubwa mno kuliko Simba. Naweza nikasema kwamba Simba bado anahitaji game za kirafiki ili kwenda kuwa fiti na kuweza kutengeneza muunganiko. Namba 8 naweza nikasema Khalid Aucho ni mzuri, lakini bado hajafikia huko kusema kwamba ndio namba 8 bora katika ligi yetu. Mtu wangu mimi akiwa vizuri zaidi Muzamiru Yasini hawezi kukompea na huyo Aucho. Hali kadhalika fullback namba 3, japo Shabalala mimi kwa sasa hivi namuona kiwango kimeshuka. Of course Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana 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 tena, kwa sababu watu tulimsubiria, alisajiliwa usiku wa manane.
Aishi Salum Manula ameanza mazoezi mepesi. Sasa mnaenda kuwa na magolikipa takriban watano. Unaiona nafasi ya Morocco yule mle msajili?
Of course kwa sababu unaposema kwamba Aishi Manula alikuwa zaidi ya miezi 5 6 alikuwa yupo kwenye injury na kufanyia operation ile, kwa hiyo hauwezi ukamtegemea kwa asilimia kubwa kwamba anatoka moja kwa moja, hata kama anafanya mazoezi madogo madogo ataingia moja kwa moja kwenye ubora wake ule ule ambao tumeshauzoea. Kwa hiyo ataenda taratibu taratibu, na wakati huo tambua kwamba Simba ana tournament nyingi ambazo zipo mbele yake. Kwa hiyo ukisema kwamba unaenda kumjaribu Aishi Manula kwa kipindi ambacho Simba na mashindano mengi, ina maana bado hawatutendei haki sisi mashabiki na pia brand nzima ya Simba Sports Club. Kinachohitajika, mfano kama sasa hivi Salim yupo kwenye form, bado yule Morocco hajaaminiwa kukaa kwenye milingoti mitatu. Kwa ya Hussein Bali ni golikipa mzuri kwa sababu tunamfahamu, ni mzawa, mambo ambayo ameyafanya ni mazuri zaidi.
Hussein Abeli.
Kwa hiyo moja kwa moja naye tunamwamini kwa sababu amechelewa kuingia kwenye kambi. Sasa hivi ina maana anachofanya ni kutengeneza fitness ili akae sawa na aweze kuaminiwa kukaa kwenye milingoti mitatu. Mimi naamini kuna mabadiliko kocha ambayo atakwenda kuyafanya, aidha hata kupunguza golikipa mmoja yule namba 5 mdogo yule ambaye kidogo hana confidence nzuri ya Feruzi. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja naamini kabisa kwamba kocha kuna kitu amekifanya, na ndio maana Aishi Manula naye anakuja na yule golikipa Morocco pia atakuja kukava vizuri kwa sababu tumeshamuona FAR Rabat alikuwa ni golikipa mzuri na walikuwa wanamtegemea. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tunao magolikipa wazuri ambao watakwenda kuisaidia Simba. Tuna mashindano mengi, tuna Mapinduzi, tuna klabu bingwa, tuna FA, tuna NBC. Kwa hiyo ukitegemea golikipa mmoja, naamini bado safari ni ndefu sana. Bado tunawaamini magolikipa ambao tunao na kila mtu atasimama kwa ule uwezo wake ambao yeye anao.
Baadhi ya wachambuzi wamekuja na maneno, wengi wanazungumza na kutanabaisha kuwa Simba wamesajili wachezaji wengi, lakini kuna baadhi ya maeneo hayafanyi rotation ya kutosha. Nikizungumzia eneo la beki kulia na kushoto, Shomari Kapombe mechi zote anacheza yeye, Shabalala mechi zote anacheza yeye. Watu wanauliza wachambuzi, wachezaji wengine mlisajili wa kazi gani?
Unajua mchezaji yoyote ile ni kazi yake. Kwa hiyo unapofanya masihala kwenye kazi yako, ina maana wewe hata huwezi ina maana kwanza hujitambui. Wale watu wanajitambua. Mpaka sasa hivi hakuna fullback namba 2 Tanzania zaidi ya Shomari Kapombe. Hilo halina ubishi. Mtu
Watu washaanza kumgusa yao yao.
Hiyo ni kila mtu anaongea habari hizo, lakini yao yao hata yeye mwenyewe ukimfanyia interview atakwambia fullback bora Tanzania ni Shomari Kapombe. Hali kadhalika fullback namba 3, japo Shabalala mimi kwa sasa hivi namuona kiwango kimeshuka, sio Shabalala yule ambaye mimi namfahamu, lakini yote labda ni kwa sababu tu ya mazoezi, uchovu, kwa sababu wao wamecheza zaidi ya miaka 5 mfululizo, wao wanatumika kwenye kila mtu kwenye position zile zile. Kwa hiyo mimi nawashauri hawa ambao wanakwenda kukava zile nafasi zao wajitume ili kuweza kumshawishi kocha. Hakuna kocha ambaye anaweza kumweka mtu nje badala ya mtu mwingine. Unapojituma mazoezini unamshawishi kocha kuanza. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wale wanatumika kwa sababu wao wanajituma mazoezini, ndio maana hata mtu ukimuona jinsi anavyocheza anajituma, anamshawishi kocha pamoja na mashabiki kwenda kuanza katika klabu.
Tumalizie kwa upande wa Simba na hili Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin.
Pamoja na Hussein Musa yule aliyesajiliwa kutokea kule Botswana ambaye ni raia wa Tanzania. Hebu anza na wawili wawili watokea benchi.
Useme kocha kuna kitu anakitafuta, lakini mimi kwa mfano kama mimi sasa hivi nikimwangalia Kanuti kidogo amedrop, sijajua tatizo ni nini, labda ni uchovu, lakini naamini kwamba ata improve, atarudi kwenye kiwango chake. Sababu nimwangalia kwenye game mbili ambazo amecheza za ushindani, tumecheza Tanga, mechi zote alikuwa anapotea kama kiungo. Na Fabrice Luamba Ngoma alikuwa anaingia hafu ya pili. Alipokuwa anaingia hafu ya pili alikuwa tunaona kabisa kuna utulivu ndani ya timu unatokea. Kwa hiyo mimi nilikuwa napendelea kocha angeanza na Muzamiru Yasini juu, chini akaanza na Fabrice Luamba Ngoma. Mimi naamini timu ingekuwa na utulivu zaidi.
Tumemaliza huko, tuhamie kwa upande watani Yanga, lakini tunaanzia moja kwa moja kwenye eneo hilo hilo la kiungo. Baadhi ya wachambuzi, mashabiki na wadau wa soka nchini wanathibitisha kuwa Khalid Aucho ndio best midfielder katika NBC Premier League.
Namba 8 naweza nikasema Khalid Aucho ni mzuri, lakini bado hajafikia huko kusema kwamba ndio namba 8 bora katika ligi yetu. Bado mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu kuna vitu ambavyo yeye anavifanya ya kuisaidia timu yake, lakini siwezi kuamini moja kwa moja kwamba ni mzuri kuzidi namba 8 wote kwenye ABC. Ila utofauti wake kwanza, anacheza vizuri, anatumia mguu mmoja wa kushoto, anatumia nguvu, na mara nyingi sana tunamuona kwamba anapokuwa juu kule, kwa sababu kule juu Yanga kuna watu wengi ambao wanaweza kucheza namba 8 zile ambao wanacheza namba 10, lakini kama vile midfield. Kwa hiyo kuna mtu kama Khalid Aucho, kuna Mudathir Yahya, kuna mtu kama Shua Boy, Max Nzengeli. Kwa hiyo ni watu wote wazuri. Kwa ule ubora wa Gaucho unazidi kuimarika kwa sababu kuna watu ambao wanacheza type kama zile zile za Khalid Aucho. Kwa hiyo amepunguziwa majukumu, na ndio maana ile position anayocheza Khalid Aucho unakuta haina majukumu makubwa, ndio maana unaweza ukasema oh wow, Khalid Aucho in the best, lakini mimi naamini kuna vitu Khalid Aucho hana kulingana na midfield wengine ambao wanatoka kwenye timu tofauti tofauti. Kwa mfano kama mtu wangu mimi akiwa vizuri zaidi Muzamiru Yasini hawezi kukompea na huyo Aucho.
Tutoke huko turudi hapo hapo kwa Yanga. Nadhani umezifuatilia mechi za Yanga kadhaa. Hebu tupe taswira yako kwa Pacome Zouzoua ambao wengi wanamuita profesa wa mpira.
Of course yule mchezaji ni mzuri sana. Pacome ni mchezaji mzuri mno kwa sababu kwanza ana skills nzuri, anapoingia kwenye box ana asili ya utulivu kama ndugu yangu Chama. Ni mchezaji ambaye ana assist na anaweza na kufunga, kwa sababu asilimia kubwa ya mchezaji mzuri anapoingia kwenye box, kwanza beki unampa wakati mgumu kwamba siwezi kumuingilia totally huyu mtu, lazima niende nikamkabe kwa kutumia akili. Sehemu hii ni hatarishi, siwezi kumuingilia kwa nguvu. Kwa hiyo ana vitu vingi ambavyo anajiuliza wakati huo, wewe unachagua mimi nifanye nini, nitoe assist au ni score mwenyewe. Kwa hiyo yule mchezaji ana utulivu. Kwenye mechi nimeangalia kama ya Asas, kuna moja movement moja aliingia nayo, akampunguza golikipa, akampunguza beki, akashoot beki akabroko, ikarudi tena kwake, akaangalia bila papara, akarudi tena, akamchukua golikipa, akascore kwa utulivu mkubwa sana. Jinsi gani ambavyo unamwona ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye anajitambua. Wachezaji kama wale ni wachache sana kwenye ligi yetu.
Tumwangalie Stephane Aziz Ki ambaye kipindi anashuka hapa Tanzania nilipata bahati ya kuzungumza nao, akasema ni miongoni mwa wachezaji wazuri, lakini tusimalize maneno kwa sababu ligi ya Tanzania ni tofauti na ligi nyingi, kwa sababu ni ligi ambayo watu wakicheza wanagongana gongana sana na kugusana. Msimu wa kwanza ukaisha, msimu huu wa pili kiwango chake unakizungumziaje?
Of course Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana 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 tena, kwa sababu watu tulimsubiria, alisajiliwa usiku wa manane, saa 9 ya usiku nafikiri.
Watu tuko macho.
Pressure ilikuwa ni kubwa sana ujio wake, kwa sababu hata klabu yangu mwenyewe Simba Sports Club walikuwa nao wanamhitaji. Mwisho wa siku alienda sehemu ambayo yeye ana mapenzi nayo. Tukawa tunahitaji kuona ubora wake na mchango wake kwenye klabu yake, lakini kwa msimu ulioisha hakufanya kitu kikubwa mno.
Akawa ni matukio.
Akawa ni matukio tu ambayo yeye anayaamua. Namuona msimu huu anaenda kufanya vizuri kwa sababu either msimu ulioisha ilikuwa changamoto, labda kuzoeana mazingira, vyakula, mfumo labda wa kocha.
Ulikuwa haendani naye, maana muda mwingi alikuwa anatokea benchi. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu Aziz Ki safari hii ambaye anakuja kuwapa Yanga. Kwanza ukizingatia position anaocheza Aziz Ki ina mtu ambaye tumetoka kumuongelea hapa, Pacome Zouzoua. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, bila yeye akijiangalia nyuma, akimwangalia kwenye site mila, ni mtu ambaye anamfahamu toka huko alikokuwa wanacheza pamoja. Kwa hiyo anamjua ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo bila kujituma anaweza naye akaendelea kukaa benchi. Kwa hiyo ndio maana unamuona vitu anavyovifanya vinamshawishi kocha kuendelea kumwamini.
Shukrani sana.
Bwana, asante sana brother.